Karibuni sana Maisha Kidigitali ndugu zangu, hii ni video nyingine, hii ni video special kwa wale ambao wanataka kuchukua au kuchagua wakala gani atakayenunua ili ajue yupi ana kiwango kidogo. Kwa hiyo ni kununua Bitcoin, na video zingine nimefundisha jinsi ya kununua, nimeonyesha mifano kama yote. Kama ndo mara kwanza unaangalia hii video, kuna video zingine jinsi ya kununua, jinsi ya kuuza, nimefundisha zote. Kwa hiyo unabonyeza buy Bitcoin hapo. Buy Bitcoin inamaanisha unanunua Bitcoin zinaingia kwenye hii account yako ya localbitcoin. Na kuna wakala wengi. Hii tofauti na mawakala wa M-Pesa unavyotaka kuweka M-Pesa yako, hii wakala wako wengi, na wakala unaona kila wakala huyu Bitcoin sasa sana milioni hizo za kijani, yani bei za Bitcoin kutokana na wakala yake yeye aliyoichagua. Unaelewa? Umeelewa? Natumai umeelewa. Na unaona hapo pembeni namba za pembeni kwamba huyu anakubali shilingi 1 mpaka 300,000 wa juu huyu. Huyu unaona unabonyeza buy. Unaona huyu unaona hiyo ni kwamba anakubali kuanzia shilingi 1 mpaka 300,000. Kwa mfano una 20,000 unataka uingize kwenye Bitcoin yako, unafanyaje? Huyu wakala wa juu naona pale ukiona jina lake ni la kijani. Ukiona jina la, mimi najaribu hapa, lakini ukiona jina haina kidoti cha kijani ujue hayupo online. Video zingine nimefundishwa. Kwa hiyo nimeweka 20,000. Kwa hiyo thamani ya Bitcoin itakuwa hiyo. Je, nione hii thamani sawa hapa itakuwa imenikata shilingi ngapi? Una Google tu rahisi sana, una Google rahisi sana. Huyu itakuwa shilingi ngapi kwa hela ya Tanzania? Unaingia Google hapo, unaandika hiyo kwa 2 TZS. TZS. Hiyo mfano hii nishaiangalia, kwa hiyo naangalia tena sasa na 19,000. Kwa hiyo 20 ile kakata imekuwa shilingi ngapi? Kakata kama 800 hivi. Umeona wale wa juu ndio huwa wana kiwango kidogo cha makato. Kwa hiyo unataka kuweka Bitcoin zako, thamani yake ya Bitcoin itategemea na wakala ambaye umefanya naye ya trade au biashara. Unataka kuingiza Bitcoin zako kwenye nani? Sasa huyo ni wa juu, tuone wa chini kabisa, tutafute wa chini. Hizo za kijani hizo na maisha iko online. Huyo wa juu njano, lakini inaonekana hayuko online, wala hayuko, unajua Mtafute yule wa juu, usije kwenda chini zaidi, twende chini zaidi. Hizo thamani za kijani ni thamani ya Bitcoin. Maana hizo ni thamani ya Bitcoin, sio kwamba ana hela hizo. Hapana, hiyo ya kijani ni thamani ya Bitcoin ambayo anaitumia kununua. Yeye anaichukuliaje? Anaichukulia thamani kama kiasi gani? Ndio maana zinashuka, unavyoenda chini zinaongezeka, Bitcoin yake inakuwa ya makato yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo unaposhuka chini thamani ya Bitcoin inakuwa kubwa kwake yeye, ndio maana makato yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tunatafuta mtu yote wa chini huku ambaye tutaweza kufanya nini? Tutaweza kununua Bitcoin, tuone yule wa juu na wa chini tofauti iko ngapi? Haya, huyu Dunia Coin yuko wa kijani pale, unaona kijani, inamaanisha yuko online, alikuwa online dakika 15 zilizopita, yuko online. Tuone 20,000 yeye thamani ya Bitcoin yeye atakayenipa itakuwa ngapi? Unaandika tu 20,000 yako, BTC huku tayari automatically inatokea upande huu, unaikopi. Ukitaka kujua thamani ya Bitcoin zako una copy na upesi, unaangalia thamani ya Bitcoin zako. Hebu tuangalie thamani ya Bitcoin yangu ambayo nimeipata sasa shilingi ngapi? Haya. Usiwe na mbwembwe, unaangalia kwa umakini. Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara, ukiwa unanunua, hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Huyu makato yake itakuwa shilingi ngapi? Unaona huyu 19,000, 19,000, huyu karibia 1,000, kwa hiyo 900 na kitu hivi. Unaona sio mbaya sana. Unaona 19,000, maana unaposhuka chini ndio inazidi kupungua. Unaposhuka chini wakala wa chini zaidi wenyewe unaona mpaka huyu Bitcoin yake milioni 200, huko, unaona huyu 1,000 mpaka ngapi? Hapo unajua unaangalia huyu 1,000 anaweza kuuza 1,000 mpaka 64. Jamani, hapo unaangalia pia trade limits. Trade limits inamaanisha kiwango chake cha mauzo. Huyu trade limits hapo juu 20, kwa hiyo 20 tunaweza kuweka 20 hapo. Huyu thamani yake ngapi? Huyu alikuwa online. Tunajaribu huyu asingekuwa, ingekuwa kijani ningefanya, lakini hapa tunajaribu huyu wa chini anakukata kwa shilingi ngapi? Video zingine zote nimeshazi upload, nimeshaziona. Wale ambao miezi 9 iliyopita nimeupload video nyingi sana, niliupload video nyingi sana kwa mpigo kufundisha. Tuangalie hii thamani yake huyu ambao nimemchagua chini kabisa. Yaani unavyozidi kwenda chini ndo makato yanazidi kuongezeka.
Unaona sasa 14,000 kutoka 20,000 huyu makato 14,000. Hatari sana. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kila wallet nitaonyesha hata Paxful pia nitaonyesha hivyo hivyo. Hivyo hivyo, yani Paxful kidogo makato nao kule ni makubwa makubwa zaidi, lakini kule ndo kuna trade ya kila kitu. Kwa hiyo hilo Bitcoin ndo kabisa nakuonyesha, unaona huyu makato yake 14,000. Unaona thamani yake 180, yani thamani ya BTC yeye per trade thamani yake ndio hiyo. Kwa hiyo unavoshuka chini zaidi kununua kwa wakala, usione kama unajiwekea sawa, hamna, makato yanakuwa makubwa, anakupa thamani ya ile makato yanakuwa makubwa. Kwa hiyo thamani ya ndogo ile ya Bitcoin ndio unaipata kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ndo makato hivyo, ndo jinsi ya kuangalia makato wakati wa kununua kwenye. Hebu tuende kwenye Paxful pia. Paxful natumaini wote mmeona jinsi gani ya kutumia Paxful. Paxful bwana, huyu unaweza kudili na mtu nchi yoyote akakuuzia na ukampa hela, ukampa BTC zako vizuri tu. Haya, tunaenda kwa M-Pesa. Unachagua M-Pesa hapo. Jamani, nimeshafundisha Paxful. Kama wale ambao hawajafundisha hawajaona, angalieni video zangu zingine mtajua jinsi gani. Na Paxful naomba muitumie vizuri. Link zote zitakuwa chini hapo ya kufungua Paxful, link ya kufungua Localbitcoin itakuwa chini hapo, zote mtaziangalia. Haya, tunachagua M-Pesa. Nchi yoyote, Paxful uzuri, nchi yoyote pia unaweza kufanya trade. Nchi yoyote unapata hela yako. Nchi yoyote hii ndo unaweza kuficha mahela na mahela. Tofauti ya Paxful kwamba lazima ujisajili na passport kuwa verified, ingawa na kulimit kama hujakuwa verified $1,000 mwisho, ikiwa verified mpaka $10,000. Kwa hiyo tunachagua huko chini, huko wengine wanataka mpaka verified, au wote ambao hawajafunga au hauhitaji kuwa verified. Chini huko kabisa huko. Haya, tunaona juu, tunaanza na juu kwamba wa juu thamani yake Bitcoin atanipa ngapi nikinunua Bitcoin kwake. Kwa mfano nataka kununua Bitcoin huyo wa M-Pesa, nimtumie M-Pesa, yeye anipe Bitcoin. Ngoja tuone mtandao. Jamani, hii ni Paxful. Paxful hakikisheni pia mnafungua account. Yaani uwe na local Bitcoin uwe na Paxful. Na ukiwa unaanza, naomba uanzeni kwa hela ndogo ndogo, msianze na mahela makubwa makubwa tamaa. Anzeni ndogo ndogo, mnaweka hela ndogo ndogo, mnaweka afu baadaye unaona huo 50, lakini napata Bitcoin zenye thamani ya 44. Kanikata kweli. Kwa hiyo ukiona wajui yuko hivyo ukiona wajui anakata hivyo, jua basi hiyo ndio. Huko chini ukishuka zaidi unakatwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kuchagua ninunue Bitcoin local Bitcoin au ninunue huku. Ukiwa na Bitcoin huku utaweza pia, unaweza kununua coin yoyote au chochote kile, unaweza kufanya trade yoyote, maana hii ni international pia. Ndio maana wale wenye passport mnaweza kuverify ikawa rahisi zaidi kwenu kwenye Paxful, lakini kule local Bitcoin nataka kitambulisho cha kula au na nini, ndio maana watu wakiverify. Video zote nishazionyesha jinsi ya kuverify account yako kwamba wewe ni mtu sahihi. Kwa hiyo tumerudi huku tena, tunataka tuangalie chini kabisa. Nikitrade nikinunua Bitcoin chini kabisa. Chini kabisa. Jamani, unanunua Bitcoin, wengine wanaweka Bitcoin ili zikipanda thamani hela yake inakuwa na thamani zaidi. Wakati wengine watu wanashangaa, kwa nini wananunua Bitcoin, kwa nini wanauza? Hamna. Ni sawa sawa mambo ya forex, kuuza dola na hivyo hivyo. Lakini hii Bitcoin inapanda thamani, hamna kitu thamani 100% mia ngapi? Unaona una 5,000 kesho unashangaa una mahela, una 5,000 kesho unashangaa una 20,000 hivi na hivi. Ikipanda thamani na hela yako nayo inapanda thamani. Hiyo ndo sasa thamani huko nilikuwa nje kidogo, huyu 50,000 mpaka 35. Just imagine 50,000 unapata 35. Unaona makato ya Paxful ndio hivyo. Huku makato ya Paxful, huyu mtu yuko Kenya huyu, unapata hivyo. Ndio hivyo, unajua kwa uta decide ninunue wapi, niuze wapi, nipate thamani za Bitcoin za shilingi ngapi. Kwa hiyo ndio itakuwa thamani yako Bitcoin. Huko kwenye Paxful hauna haja ku Google. Inakuonyesha pale automatically kwamba nitapata kiasi hicho cha Kitanzania 35. Rafiki yangu imekata hela nyingi. Kwa hiyo kwenye kununua Bitcoin bora utumie tu Bitcoin, utumie local Bitcoin yako, lakini kwa exchange kupata vitu vingine tofauti unaweza ukatumia hiyo hapo Paxful. Kwa localbitcoin na Paxful, hivyo ndivyo jinsi ya kumjua wakala gani nitapata makato ya shilingi ngapi kwa kila wakala. Unavyoshuka chini zaidi, au amekuwekea juu ndo wa trade lakini hakikisha iko online cha kijani, vidoti vya kijani upande huu ndio vinaonyesha kwamba yuko online. Karibuni sana, kama kuna comments nini na nini nitawasikia.
Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo, ukishabonyeza unabonyeza neno la blue hilo.
Asanteni.
Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.